The Playlist.
Yes guys, back again kwenye show la Kibabe the Playlist. Mimi ni the MVP, half man half amazing Lil Ommy, nipo na Army Girl. And leo tumekuambia napiga mastori kibao na Enock Bella anakuja kubless ngoma yake mpya. Yupo na mshikaji mkali kutoka 25 Floor Nairobi, Kenya, Wyre. Enock ni aje?
Eh, bwana poa bro.
Kizazi?
Yeah, ile kinoma noma yani.
Au sio? Karibu sana.
Asante sana bro.
Au sio?
Eh,
Kwanza tuanze mastori alafu ngoma utakuja kuisikiliza. Januari 23 uliposti screenshot ya YouTube ambayo ilikuwa inaonyesha wasanii wanaofanya vizuri na hawa ni wale wasanii bora ambao wanafuatiliwa zaidi nchini Tanzania kupitia mtandao wa YouTube.
yeah, yeah, kweli.
Of course nafasi ya kwanza alikuwepo Mbosso, Beka Flavour alikuwepo nafasi ya 9, alikuwepo nafasi ya 8.
Yeah.
Hii kwako ilikuwa inaongea nini mpaka ukaamua kuishare?
Kwa sababu kuonesha wazi juu ya ukubwa wa mziki wangu pia. Yaani kuona wazi kwamba mziki wangu unaenda, unatembea na watu wanatazama na watu wanafuatilia kazi ninazozifanya. Na ndio maana nikaipost. Unajua si mara nyingi mimi kuposti vitu kama vile, lakini kwa watu wengine ambao huwa hawaelewi inakuwa kama ni dedication sana kwao kuonesha wazi kwamba jinsi gani mziki wangu unakuwa na unaonekana kwa watu wengi. Yeah, na ndio maana lazima ni ile kuiposti.
Oh yeah.
Yeah.
Haukuwish labda kuwa namba 1?
Nawishi na siku zote hakuna mtu anayependa kukaa labda kwenye sifuri au kukaa nafasi ya mbali. Kila mtu anapenda awe nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, hivyo wengi huwa ndio matarajio yao. Lakini juu ya kuona mziki wangu jinsi gani pia unazidi kukua, hata kuwa nafasi ile pia si mbaya sana, kwa sababu juhudi bado naendelea kuziongeza na bado mziki wangu unazidi kuutanua zaidi na zaidi.
Oh yeah. Yeah,
Kwa hiyo najua kila kitu kina sababu pia.
mlikuwa pamoja kama Yamoto Band, mwanao Mbosso, na yeye kashika nafasi ya kwanza na ukucrop ile ukukata.
Yeah. Yeah.
Yaani umeiacha ile list kama ilivyo.
Yeah. Kama ilivyo.
Unazungumziaje mwanao Mbosso kuwepo pale nafasi ya kwanza?
Yaani ni jambo zuri. Ningejisikia vibaya endapo sisi wote ingekuwa nafasi za mbali, lakini kuwepo wengine wako nafasi ya kwanza afu bado ni wale wale. Ukimzungumzia Enock Bella, kumzungumzia Mbosso. Mbosso ni mdogo wangu, ukizingatia pia tumetoka pia tulikotokea, tumetokea wote pamoja. Hata kuwepo pale pia ni nafasi nzuri pia kuonekana, kuonesha labda kumbe wakati tuko bendi wengi walikuwa wanatufuatilia. Ina maana bado kumbe watu kile ambacho wanacho ni kikubwa pia. Kuonekana Mbosso yuko pale na Enoki kwa nafasi ya mbali pia si mbaya sana, lakini ingekuwa wote labda tuko mbali ingekuwa kidogo changamoto. Ingeonekana kumbe ya moto kumbe ilikuwa si vile, yani wanafanya muziki lakini kawaida, mbona wako nafasi za mbali? Lakini kuonesha pia mmoja uko nafasi ya kwanza 9 na mwingine uko nafasi ya 8 si mbaya sana kwa pale. Lakini ingekuwa kama wote ingekuwa nafasi ya mbali ingekuwa ni mbaya zaidi.
Oh yeah.
Lakini pale pia ni sawa, na ndio maana nikaacha kama ilivyo vile, ili kila mmoja ajijue nafasi aliyopo.
Oh yeah. Yes. Umejaribu kuwa unafanya kazi na management mbali mbali tofauti nyingi na zingine vitu vitokei.
Yeah, ni kweli.
Sometimes uliwahi kuongea hapa kwenye The Playlist kupitia Industry Buzz na Allen Donald na ukasema hamkutani katikati, yani kuna vitu ambavyo wewe unavitamani katika management hizo lakini hamkutani katikati, vitu havitokei.
Yes. Yeah. Vitokee, yeah.
Nadhani sasa hivi unafanya kazi na management ya Kenya.
Management, yeah.
Sina hakika kama bado mnaendelea kufanya kazi au tena na yenyewe mmeachana kufanya kazi. Inadaiwa pia una demand vitu vikubwa sana mpaka kufanya kazi na management.
Yeah.
Unahitaji magari, unahitaji nyumba, unahitaji brand, unahitaji mavideo kina Justin Campus na nini, na ndio maana hamkutani kati na hizo management.
Hapana, hayo maneno ya watu. Mimi nataka kufanya kazi bora. Na napenda management ambazo zinajua mahitaji ya msanii hasa ni nini. Mimi mahitaji yangu makubwa sana kwa management kuona kazi zangu zinatembea, kuona wao wana brand msanii wao na pia wanazingatia vile vigezo vya msanii wao ili mradi aweze kwenda. Mimi kuzingatia ni brand. Ili brand sasa iweze kuingiza pia mapato, lazima pia uitengenezee nafasi ili mradi pia iweze kutengeneza mapato pia ya brand ambayo unatengeneza. Sasa kuwa na management labda inahitaji vitu vikubwa, si magari, si manini, hivyo ni vitu vya after, inategemea na muziki wako nini unafanya. Jinsi muziki wako unavyoenda na unavyopokelewa na jinsi kazi zako unavyofanya, watu wanazipenda na zinavyohiti, watu wanavyozipokea, ndio jinsi utakavyoingiza magari na majumba baadaye. Lakini mimi napenda muziki wangu utanuke zaidi. Hayo mambo magari ni majumba ni vitu vya kawaida, si unajua? Siku zote upate mahali pa kuishi. Siku zote hamnaga baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba.
Oh yeah.
Mimi nina nyumba, lakini sasa vitu vingine vihitaji ni vya baadaye. Unajua?
Yeah.
Sasa zile management za awali zilikuwa zinakuja, lakini wakati zinakuja zilikuwa zinakuja zinajitangazia mambo makubwa sana. Zinajitangazia ufahari ikiwa bado hawana hivyo vitu vya ufahari. Lakini sasa hivi management zinakuwa nyingi, zinatangaza vitu ambavyo viko nje ya uwezo wao.
Ahadi zinakuwa nyingi kubwa.
Hiyo kitu mimi sikipendi. Wewe sema kile ambacho ulicho nacho, tunafanya kazi. Mimi sipo kwa ajili ya kutangaza magari na majumba. Mimi nipo kwa ajili ya kutangaza muziki wangu ufike na nchi yangu itangazike kwa muziki ninaofanya. Hiko ndio kitu kikubwa ninachokihitaji. Lakini management ambao nao sasa hivi ni wa Tanzania, lakini wana makao makuu yao South Africa pamoja na Nairobi Kenya. Ndo niko nao na baadhi ya meneja wao wengine niko nao hapa. Kwa hiyo Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona kile ambacho nilichokitarajia ndio kile ambacho sasa hivi nakiona. Kuona mpaka nimefanya kazi na Wyre si shughuli ndogo, lakini kutokana na wao nimeona sasa kwamba kumbe wana uthubutu na wana fikra za mbali mpaka kusema sasa Enoki umefanya collab, umefanya ngoma nyingi ukiwa mwenyewe. Na pia ni ungefanya pia kazi nyingine za Tanzania na wasanii wengine, ikianza kutoka labda collab za Tanzania kidogo kwa changamoto, bado ile sababu ya watu kuongea kwamba Enoki unabebwa sijui unafanyaje, bado zingeendelea hiyo.
Yeah.
Lakini bora uanzie mashariki ya mbali ambayo mtu mwingine Kiswahili hajui vizuri, ili mradi wengi wajifunze kwamba mbona huyu Kiswahili hajui vizuri, Enoki anajua Kiswahili vizuri, huyu kamwandikiaje Enoki?
Yeah, na kuanzia Kenya hapo hapo pia inadaiwa pia ni kama unaikimbia game ya Bongo kwa sababu ushindani ni mkubwa sana, watu wanatoa vitu, watu wanatoa kazi, ndio maana umeamua kwenda kuanzia Nairobi, Kenya.
Hakuna kitu kama hicho. Mziki ni ule ule, wasanii ni wale wale, hakuna anayemuogopa. Hakuna anayemuogopa ukizingatia yani utofauti kwamba nimeanzia collab za mbali ili mradi kuutanua zaidi pia mziki wangu pia. Unajua wengi pia walikuwa wanatamani, hata Wakenya wanatamani sana kufanya, wanatamani kufanya collab pia na Watanzania. Lakini pia hawajui pia wataanzaje, yani wanaanza vipi hata kumtafuta Mtanzania afanye naye kazi. Kidogo wengine ilikuwa ni changamoto, hawana experience hiyo. Kwa hiyo mimi kuanza mbali pia ni jambo zuri pia, nimewatengenezea kidogo urahisi kusema mbona Enoki naye katoka Bongo kaja huko haja kufanya na mtu, na kwa ni yani ni jambo la urahisi sana. Kwa hiyo kumbe inawezekana kwamba mimi Mkenya kutoka kwenda na sio kumwacha labda kina Willy Paul labda anatoka anaenda kufanya na Watanzania. Kuna wasanii wengi pia wanatamani nafasi lakini hawana. Kwa hiyo ndio maana nikaitumia hiyo nafasi hiyo kufanya kazi na kufanya kazi nje.
Oh yeah.
Ingawaje Bongo bado nina collab pia na nina collab nyingi tu ambazo zipo, lakini hata uongozi pia uliamua kufanya kazi na kutoka kwanza collab ya mbali, ili mradi pia kudhihirisha na kitu ambacho nilicho nacho pia.
Sawa, kufanya kazi na Wyre kwanza ni mmoja kati ya msanii mkubwa sana Afrika Mashariki, ana profile kubwa sana, anaheshimika sana.
Yes. Kabisa bro.
The Love Child ni mmoja kati ya wasanii ambao wana historia yao kwenye hii game ya Afrika Mashariki.
Yeah.
Lakini Novemba 23, 2018, that was last year, uliandika "Thank you bro", ukamtag Wyre. Mpo kama studio, kuna picha fulani hivi, mixer fulani kubwa sana na nini.
Yeah.
Leo hii ni tarehe 1 mwezi wa 4, kutoka Novemba 23, 2018 last year mpaka leo April 1, 2019 ndo ngoma inakuja inatoka. So ile ilikuwa ni ngoma nyingine tena, kwa sababu inaonekana kama connection ilianza toka mwaka jana, this time ndo video tu imekuja kutoka, au ilikuwa ni nini ile?
Kila kitu kilikuwa tayari kimeshafanyika kwenye mwaka jana, lakini kupost ile ni unajua mimi nilikutana na Wyre wakati naenda kwenye media tour Nairobi. So interview yangu ya mwisho wakati natoka nilikutana na Wyre mlangoni. Nikamwambia bro, tunaweza tukamiti tukafanya kitu, akasema inawezekana, lakini kwa sasa hivi na haraka tupange. So tukapanga jinsi ya kukutana, tukakutana, lakini kukutana tukaenda kukutana studio. Umeona eh? Nimwambia tukutane tupange jambo, akasema sawa tukutane. Siku ambayo nakutana tulikutana studio, ndio ile siku ambayo mimi ndio siku ambayo niliweza kuposti. Hata akasema bro, tuposti picha, tufanye kitu tukiposti ili mradi hata kama Watanzania waone kabisa kama bwana umefika, lakini pia uko na watu, hauko mwenyewe. Nikamwambia haina shida, ni jambo zuri. Tukakaa tukapanga jinsi gani tufanye, na tuliongea na producer yake. Na unajua producer yake ni ambaye amemzoea yeye siku zote aoga anafanya garaga tu yule jamaa. Lakini tukaarrange kabisa jinsi ya kuandaa muziki wetu ili asitoke Wyre kwenye raga zake na mimi nisitoke kwenye Bongo Flava zangu. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Akasema sawa, tunaandaa dance ambayo itakayokuwa, yani Wyre atakuwa hajatoka sana kwenye raga, hata wewe pia kutokana na sauti yako jinsi ilivyo hauwezi kutoka sana kwenye flavor. Ukiingia kwenye dance unaweza ukafiti. Nikamwambia haina shida, tutafanya. So tukapanga sasa time nyingine ya kuweza kufanya, lakini wakati ule ilikuwa bado hatujafanya ngoma.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Speaking of collab ambazo uko nazo kutoka Bongo, mojawapo ni collab yako na RAYVANNY, kwa sababu Julai 3 uliposti hiyo picha ya RAYVANNY na kutaka mfanye kazi ya pamoja.
Yeah. Yeah, nikamwambia tuangushe kitu.
Na by the way, RAYVANNY alikujibu kwamba niko tayari, yes, njoo tu uwe mtu mbaya, nakuita mtu mbaya, mimi anaaminia uwezo wako.
Yeah. Akasema bro, rudi tuamshe. Yeah, ni kweli.
So collab tayari ipo.
Yeah. Collab iko tayari na tulifanya kwenye mwaka jana, tulifanya mwaka jana na tulifanya kama ilikuwa mwezi wa pili wa tatu.
Okay.
Na ilifanyika muda mrefu tu ipo, lakini kwenye kutoka kidogo ikawa ni challenge kwa sababu hata yeye pia alikuwa na safari nyingi. Na mimi pia nilikuwa na safari zangu za chaka tuchaka zile yani, kwa hiyo kidogo kwa changamoto kukutana na kuweza kufanya video, lakini collab kila kitu kiko sawa na imani sasa hivi itakuwa muda si mwingi, itatoka,
Oh yeah. Oh yeah.
Itatoka.
yeah, kila mtu atajua.
Na okay. Inaonekana miongoni mwa wasanii ambao mmetoka kwenye kundi la Yamoto Band ni watatu tu ambao mnasapotiana. Enock Bella, Mbosso pamoja na Beka Flavour. Wewe na ASLAY ni kama vitu haviko sawa, na ndo maana umemfollow ASLAY kwenye page yake ya Instagram, yeye haja kufollow back.
Yeah.
Though yeye aliclear hapa akasema kwamba account yako ya zamani ambayo ilikuwa imehakiwa ndo account ambayo alikuwa amekufollow. So sasa hivi hajui unaotumia.
The playlist.